Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa JM Online TV, asante sana kwa kuchagua The Super Brand. Waombolezaji wakimbia mazishi baada ya jamaa aliyedaiwa kufa kisha akaibuka ghafla msibani. Wakazi wa Kongelai huko Pokot Magharibi nchini Kenya walikula kona baada ya hofu ya mshtuko wakati wa mwanamume alimdhania kuwa ameaga dunia kuibuka wakati wakiendelea na shughuli za mazishi yake. Kangrok Mermel ambaye ni mfanyabiashara wa mifugo aliripotiwa kutoweka wiki jana baada ya kuzuru jiji la Nairobi. Wachuuzi wa mboga katika soko la Kongelai walidaiwa mwili uliokuwa ukioza ulitupwa karibu na soko katika eneo hilo na kuwafahamisha maafisa polisi waliouchukua mwili huo. Wakazi hao walidai baada ya kutambuliwa, familia ilisema mwili huo ulikuwa ni wake Marimela na mara moja wakaanza kuandaa mazishi yake. Mmoja wa wachuuzi wa mboga mboga, Nel Pusha, ambaye alizungumza na The Nairobian alisema aliwafahamisha polisi kuhusu mwili huo ambao ulikuwa umetupwa katika eneo hilo. Tulihisi harufu kali kwa siku kadhaa kabla ya kuwafahamisha wakazi wengine, na baada ya uchunguzi tulipata mwili uliokuwa ukioza uliofanana na Muriumela, alisema mchuuzi huyo. Mchuuzi huyu alisema jamaa zake walisambaza habari kwamba alitoweka baada ya kupeleka ng'ombe Nairobi kuuzwa, lakini hakurudi tena. Aliongeza kwa familia ilipouona mwili huo mara moja waliuthibitisha kuwa ulikuwa ni wa mpendwa wao na papo hapo maandalizi ya kumzika yalianza. Hata hivyo, Meliumela alisema wenyeji wa ndugu zake walidhani alikuwa ameaga dunia na baada ya kufika nyumbani alishtuka kukuta mipango ya mazishi yake tayari inaendelea. Alisema alichukua muda mrefu kuwaeleza jamaa zake kuwa bado yu hai, lakini hawakumwamini. Nilikuwa narudi nyumbani kutoka soko la Chepereria, nilikutana na watu waliokuwa wakiniangalia kiajabu sana. Waliniambia marafiki na familia yangu walikuwa wakiomboleza kifo changu, alisema Merumela. Nilipowasili kutoka Nairobi, sikurudi nyumbani mara moja. Nilifuruliza hadi Chepereria kuwaona marafiki zangu na nikalala huko siku mbili, Merumela alisema kwa mshtuko mkubwa. Alipokuwa akielekea nyumbani kwake Kongelai, alikutana na waendesha bodaboda ambao walimwambia walikuwa wakiomboleza kifo chake. Nilikuwa na wakati mgumu kuwathibitishia kwamba nilikuwa hai. Wapo waliokuwa wakiniambia kuwa nimefariki dunia na kiwiliwili changu kilikuwa kimewatembelea, alisema huku akitaka kusitishwa kwa mipango ya mazishi mara moja. OCS wa Kapenguria Lucas Wamocha alisema mwili huo ambao haujulikani ulirudishwa katika makafani ya hospitali ya rufaa na kaunti ya Kapenguria. Mwili bado haujatambuliwa, hakukuwa na majeraha popote, inaonekana marehemu aliuawa kwingine na kutupwa. Tumeshasambaza taarifa hizo kwenye mtandao wetu wa polisi, lakini hatujapata taarifa za watu waliopotea, alisema. Jamaa alifungua safari hadi jijini Nairobi kwenda kuwauza mifugo, lakini akatoweka kwa wiki moja. Jamaa wake walimsaka mwili tofauti tofauti ukapatikana, huku jamaa wa familia wakifikiria ni mpendwa wao. Shughuli za mazishi zilianza na kabla ya mwili kuzikwa ya aliyekuwa ametoweka alirejea nyumbani na wakazi kufikiri ilikuwa ni mizuka. Baadaye ripoti ziliibuka kuwa ameuawa na mwili wake kupatikana katika soko la Kongelai ambapo ulikuwa umetupwa na kuanza kuoza. Wakazi walihofia kuwa alikuwa amefariki na walichokuwa wakishuhudia ilikuwa ni mizuka wala si jamaa wao. Visa vya familia kuwazika watu wasio hufanyika wakati mwingi, haswa ambapo DNA haijafanywa ili kuridhisha kweli miili iliyopatikana ndiyo. Kisa kama hicho kilifanyika Rongo ambapo familia ya Fred Ochieng ilikuwa imeandaa mazishi yake kabla ya kurejea nyumbani. Alikuwa ametoweka nyumbani kwa miezi miwili Ambapo familia ikapata mwili ambao iliamini ni wake na kuanza kuandaa mazishi. Baadaye alibaki kinywa wazi alipofika nyumbani na kupata kuwa alikuwa akizikwa, huku jamaa na familia wasiamini. Mpenzi msikilizaji na mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa ya JM Online TV, kaa karibu kwa habari kemkem zinazokujia hivi punde. Asante sana, usiache kulike, kushare na kusubscribe. Acha comment yako chini hapo. Asante kwa kuchagua JM Online TV, the super super brand.